Tunaanzia jijini Dar es Salaam. Hatimaye sakata la mchezaji midfielder aliyekuwa anakipiga katika klabu ya Dar es Salaam Young Africa Feisal Salum Fei Toto lazidi kutimua vumbi. This is an professional. Anakifanya huyu Feisal ni kuikosea heshima klabu yake Dar es Salaam Young Africa. Feisal ameelekea Dubai kwa ajili ya mapumziko. Akiwa huko ameandaliwa sehemu ya kuishi, timu atakayofanyia training na vitu kama hivyo watu wasivyovijua. Huwezi kuamini kama huyu ndiye yule Feisal Salum Toto aliyekuwa analia Yanga inapofungwa, amegeuka ghafla. Feisal anatumika, of course, kwa ushahidi wa mazingira unaweza kusema anatumika. Wakati Yanga ikiwa na mechi muhimu dhidi ya Azam FC kuelekea mchezo huo, Feisal aliandika barua ya kuaga katika klabu hiyo ya Dar es Salaam Yanga Africa. Feisal aliendelea na msimamo wake wakati Yanga wakijiandaa kwa ajili ya mechi muhimu sana dhidi ya Mtibwa Sugar kutoka Turiani Morogoro. Feisal akazua taharuki tena kwa kuandika ujumbe kwenye akaunti yake ya kijamii. Alhamdulillah, imefika salama, tayari kwa kuanza majukumu mapya. Lengo ni nini? Jibu simple tu, kuwavuruga Yanga kuelekea michezo yao ya ligi kuu ya soka nchini Tanzania NBC Premier League. Hakuna mchezaji anadumu kwenye klabu miaka yote ndio, lakini unaondokaje? Kwa kushirikiana na viongozi wako au kiburi na kukomaa unavyotaka wewe mwenyewe. Huyu bwana mdogo alikuja ligi kuu ya Tanzania bara akiwa hana umaarufu alionao hivi sasa, hana kiwango alichonacho sasa, hata pesa hakuwa nazo, anashindwa kuthamini hata vitu hivyo vidogo ambavyo amevipata akiwa na klabu yake hii ya Dar es Salaam Yanga Afrika. Sakata likaendelea kuumiza vichwa watu wengi na mashabiki wengi kwa ujumla. Kila mdau wa soka mwenye akili timamu alijua ipo siku Fei ataondoka Yanga. Alijua ataondoka akiwa legend wa klabu hiyo inayotumikia kwa takriban miaka 4, ataondoka akiwa shujaa na kupewa baraka zote. Yeye anataka kuondoka huko shari. Saido Ntibazonkiza licha ya kutofautiana na kocha Nabi, lakini aliondoka Yanga kwa heshima zote, aliagwa vizuri na kupewa baraka zote. Hivyo ndivyo maana mchezaji professional anachofanya. Fei ni unprofessional. Leo au kesho hatujui, mara imetokea imebuma huko alikoenda, atarejea vipi kwa watu aliowadharau? Sasa huwezi kushindana na brand kubwa kama ya Dar es Salaam Young Africa au Simba Sports Club. Nchi hii utabaki salama. Hizi ni taasisi kubwa sana, mtu mmoja huwezi kuziangusha hata kama una umaarufu kiasi gani. Walishajaribu wengi miaka iliyopita lakini walishindwa. Dar es Salaam Young Africa na washauri, achaneni na huyu dogo Feisal Salum Fei Toto, dirisha liko wazi, fuateni wachezaji mwingine, wachezaji wako wengi sana, hata mkirejea kwenu atawasumbua tu, kwani tayari ameingiwa na pepo la tamaa. Hiyo ni nakala iliyoandikwa na Tom Cruise, huku ikiwa mwangalia mchezaji anayekipiga katika klabu ya Dar es Salaam Young Africa Fei Toto ambaye ameelekea huko Dubai mapumziko, huku yeye katika kurasa zake za kijamii akiwa ameshatoa maneno makali kwamba alhamdulillah kaishafika salama na tayari kaishaandaliwa huko sehemu ya kufanyia mazoezi. Kwa hicho timu iliyomuita au wakala aliyemuita huko bado haijajulikana, huku baada ya Azam mwenyewe kutamba kwamba tayari wamekushamchukua na saini yake wanayo, huku iliruka mbawa na kuelekea Feisal Salum Fei Toto mchezaji wa Dar es Salaam Young Africa akiwa sasa katika nchi ya Dubai. Na hapo chini ya simu yako kuna kitufe chekundu kimeandikwa subscribe, Kiswahili kimeandikwa fuatilia, uweza kubonyeza moja kwa moja utapata vitu hivi vyote kupitia hapa hapa Walingazi TV. Thank you sir.